Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo nimebahatika kutembelea Kenyatta University. Hii ni Kenyatta University, sio Jomo Kenyatta University, ni Kenyatta University hapa hapa Thika Road. Kwa nini nimetembelea institution kama hii? Kwa sababu nimetaka kujikumbusha hiyo miaka ambayo kwamba na sisi ilikuwa tusoma na university au chuo kikuu au jamia ni sehemu ambayo ina mkusanyiko wa fani mbalimbali za elimu mbalimbali, ndio sababu ikiitwa jamia, yani sehemu iliyokusanya. University imekusanya faculties nyingi nyingi, kulliyat. Ndani ya kulia kuna takhasusat, ame specialize na kitu gani mwanafunzi huyu? Haya yote yanapatikana university jamia. Kwa hivyo ni kama hapa university ya Kenyatta na university nyingi ulimwenguni, lakini hapa nimetembelea na university ni kijiji, yani ni mji mzima. Ukitembea inataka utembee, inataka uwe na wakati utembee. Hizo nyingine za ulimwenguni hizo hatujaziona, kina Harvard, kina Oxford, lakini na sisi tumeenda kuona Jamia Islamia University ya Madina, hiyo ni kijiji kizima. Jamiat Ummul Qura University ya Makka ni kijiji kizima hicho. Hapa leo nimetembelea University ya Kenyatta na wallahi kusema kweli ni nchi yetu ya Kenya tuna turath, tuna legacy, kwa sababu hizi university hapa Kenya ni nyingi, ni nyingi mno. Kuna Nairobi University, kuna Jomo Kenyatta, kuna Eldoret Egerton na nyingine nyingi na nyingi. Ni legacy, ni majivunio haya. Upande wa pwani kule zipo ambao ingawaje zingine ni matawi, lakini zipo. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba nataka kueleza ni furaha yangu kwamba siku ya leo nimejikumbusha ya kwamba hizi ilmu zote ambazo kwamba nimeziona hapa, kama utaona library hii, library hapa kuna vitabu vimetungwa na watu wa zamani sana, watu mufakirun, watu ambao kwamba ilikuwa ni mufakirun, watu wa kufikiria, wametunga akili zao wameziweka hapa, sio elimu zao zote, bali ni baadhi ya vile vitu walivyofikiria ziko hapa. Nikaingia nikajaribu kuperuzi, kuangalia, nimekaa pale kwenye desktop kompyuta kuangalia angalia. Kusema kweli ni university iliyokamilika. Kenyatta University ni university imekamilika. Library hii, uwanja huu wa kupumzika ni university iliyokamilika. Nimetaka tu kujikumbusha, yani haya yananikumbusha ile ilmu ya kwanza au asili ya elimu aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yani funun hizi fani zote na faculty zote za education, sijui kuna faculty ya nini ya science, sijui kuna yani vitu vingi, faculties hesabu nyingi katika university, lakini lazima ujue kama Muislamu ya kwamba elimu hii si asili yake ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno la kwanza ambalo kwamba analiteremsha kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mwalimu wake Jibril. Mwenyezi Mungu ampe salamu na yeye. Iqra, soma. Ambiwa Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Bila shaka aliambiwa soma, akasema niseme nisome nini mimi? Akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Ikaendelea mpaka akaambiwa allama al-insana ma lam ya'lam, alimfundisha mwanadamu kitu ambacho kwamba hajui. Hiyo ndio kumbukumbu ya elimu ndugu zangu, ilitoka huko. Hiyo sehemu aliyoteremka Jibril kumfundisha Muhammad ilikuwa sio nyumba, mbali na faculty, mbali na university, acha university, si nyumba, si chumba, ni sehemu ambayo ni juu ya jabali. Hapo kwenye jabali kuna pango, hapo ndani kwenye pango ni sehemu kusema kweli hata usingizi pia hupati vizuri. Lakini hiyo ndio ilikuwa jamia ya kwanza, university ya kwanza.
Awal muntalaq lililm, akaambiwa soma hilo neno hilo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ilmu yake inajaa inajaa kwa sababu ya Qur'an, ikaanza kuteremka, ndio ikafufua ilmu zote hizi. Jamani, ilmu ni kitu kitukufu. Kwa nini ni kitu kitukufu? Kwa sababu hapa duniani kila mmoja atakaambiwe ni msomi, na ukitaka kukosana na bin Adam, sijui majini, ukitaka kukosana na bin Adam umwambie mbona wewe mjinga, au mbona wafanya vitu vya kijinga, anataka daima aambiwe ni msomi, ni mwenye elimu. Lakini je, ni kweli? Je, ni kweli kila mmoja ni msomi? La. Lakini hata huyo mjinga hataki kuitwa mjinga, atakaitwe mwenye elimu, kuonesha kwamba elimu ni kitu kitukufu. Lakini elimu ikiwa haitofungamana na uchaji wa Mwenyezi Mungu, ikiwa haitofungamana na kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi elimu hiyo itakuwa haifai, itakuwa elimu hiyo haifai. Kwa nini itakuwa haifai? Kwa sababu wewe utakuwa ni profesa, una madigrii karibu mangapi ya science, lakini wewe humtambui Mwenyezi Mungu, humtambui Mwenyezi Mungu, wewe itakuwa elimu yako inakufaa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kawasifu wanachuoni, kawasifu kwamba ndio wenye kumcha zaidi, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomcha zaidi Mwenyezi Mungu ni wale waja wake wanachuoni. Kwa hivyo kila elimu unapoisoma ikuoneshe Mwenyezi Mungu yuko wapi, na ndiyo hikma ya elimu. Kile unachosoma, kama ni daktari, kama wewe ni daktari wa kupasua, kama ni rubani, kama ni mtu wa geology, kama ni mtu wa geography, basi kila elimu unapoisoma ikuzidishe imani yako ya Mwenyezi Mungu. Na failure to that, kama hakuna hayo, elimu yako haina manufaa. Na elimu, ndugu zangu, ni muhimu kusoma, lakini sisi tunaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa an-nabiyul ummi, mtume ambaye kwamba hakujua kusoma wala kuandika, lakini ndiye alijaa elimu, na ulimwengu umejaa elimu kwa sababu ya neno iqra ambapo kwamba aliteremshwa yeye. Bimaana kuna ilmu ambayo inaitwa al-ilmu ladunni. Al-ilmu ladunni ni elimu ambayo inatoka kwa Allah straight, sio ya klasini. Muhammad hakuingia klasini, lakini alipewa na Mwenyezi Mungu al-ilmu ladunni, ambayo ndio elimu bora hiyo, ilmu bora ya auliyaullah, vipenzi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni kwamba ndugu zangu, elimu za somwa na elimu zinaanza mbali, na elimu ukomo wake ni hapa university, lakini hawa wote waliosoma na hizi faculty zote ambazo kwamba ziko hapa Kenyatta University, Nairobi University, Harvard University, Oxford University, UNISA, Johannesburg University, South Africa, elimu zote hizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si chochote, si chochote. Yani elimu hizi kama zitachanganywa mbele ya elimu ya Allah ni kama ndege kunywa maji ya bahari, atakuwa mpunguza nini? Ndio pale Musa alayhi salam alipokuwa na rafiki yake Al-Khadir, wanataka kusafiri na wale watu wa safina, wamekaa, akaja ndege akanywa katika maji ya bahari. Al-Khadir katika mambo ambayo kwamba anataka kumfundisha Musa, akaanza hivi, akamwambia umejifundisha nini katika yule ndege aliyekunywa maji ya bahari? Musa akasema sijui. Akamwambia basi ilmu yetu sote, yako wewe, yangu mimi na viumbe wote, ikichanganywa mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu kutaka kuifanya mizani, ni kama maji yaliyokunywa yule ndege pale baharini. Ile bahari ndio elimu ya Mwenyezi Mungu, na elimu yote sote waja ndio yale maji ambayo kwamba amekunywa yule ndege katika bahari. Kwa hivyo ndugu zangu ambao kwamba mnasikiliza, tumefanya matembezi hapa, lakini kila ukifanya matembezi sehemu, chukua masomo, soma zaidi ya vile ambao kwamba watu wanasoma pale. Sio kutembea ukarudi tu kaambia wenzako nimetembea. Umesoma kitu gani? Ya kwamba elimu ndiyo kitu cha kutafuta na elimu zapatikana hapa, lakini elimu zote mbele ya Mwenyezi Mungu sio chochote, bali elimu ya Mwenyezi Mungu ndio iko juu. Na elimu ambayo kwamba haikufungamana na taqwallah, kumcha Mwenyezi Mungu, elimu hiyo haina thamani. Ni mimi Mwakidudu Hassan Sauti kutoka hapa Kenyatta University Nairobi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.